Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Mwarabu Fighter, mambo vipi?
Bwana kwaje mzee?
Shwari, umepokeaje mwezi wa Ramadhani?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, manake ni mwezi ambao umeweza kutupa hekima na upole zaidi, ila sio kuishia mwezi huu tu, hata mwezi mwingine tuendelee kuyafanya haya mazuri tunayofanya leo mwezi wa Ramadhani.
Event kama mbili tatu hivi umekuwa nyuma, umekuwa haujaonekana nyuma ya Diamond, ni kwamba una matatizo au uko likizo?
Kazi yangu mimi haina likizo, ila sema tu mimi ni mwanadamu kama wanadamu wengine, kwa hiyo nilikuwa tuna matatizo yangu aidha ya kiafya au ya kifamilia, yani hivyo tu.
Na sasa hivi umerudi kazini.
Nipo kazini siku zote.
Na unapokuwa haupo nyuma ya Diamond anakuwepo nani? Yaani kunakuwa kuna bodyguard mwingine unamwacha ama ni kwamba Nasibu anakuwa peke yake sasa?
Kwani baada ya kunijua mimi sipo, mliona mtu mwingine? Basi ni hivyo, lakini kama hujaniona mimi, kama ukiniona mimi sipo, sidhani kama kuna mtu mwingine ulimuona pale.
Hapa juzi kati kwenye mitandao ya kijamii kulisambaa taarifa nyingi sana kuhusiana na wewe kutoka kimapenzi na Harmonize na mpenzi wake Harmonize Sarah, na wengine wakawa wanasema umechepuka naye, ni kweli na vitu kama hivyo. Hizi stories zina ukweli gani? Na wakati unakutana na story kama hizi, reaction yake ilikuwaje?
Mimi ninavyoona tu haya maswali ni mengi sana ambayo yanaongelewa kila dakika, lakini sidhani kama watu waliweza kumfuata Harmonize na kumhoji hivi, lakini mimi naona hayana ukweli wote, na ili kila siku naliongelea mimi tu, lakini kwa upande wa Harmonize sijasikia kuliongelea hili.
Lakini wewe si ndio limekugusa hili?
Ni hivyo, lakini mimi naona tu ni maneno mengine kama maneno tu watu binadamu wanavyoyatengenezaga.
Kwani una ukaribu wote na Sarah?
Mimi sina ukaribu naye.
Unadhani ni kitu gani kilisababisha watu wakakuconnect wewe na Sarah kwamba mnatoka kimapenzi?
Na ndio kitu tulichokiongea hicho. Kutokana Sarah ni team. Anapokopa na Harmonize akosekani Sarah. Sawa. Kwa hiyo tunapotoka na Diamond, Diamond anaweza kumshtua Harmonize, bwana tunaenda sehemu fulani. Sarah akawepo. Kwa hiyo watu waliona jinsi gani ya kuweza kutengeneza kitu kama hicho, kutokana labda umeona napokuwa na Diamond niko na Harmonize kwa Sarah, wakaona hapa tutengeneze tu hii, aidha wanaribie mimi au wamharibie Harmonize, haijulikani. Yaani ni hivyo.
Na so far imekuletea athara zozote na vitu kama hivyo?
Mimi sina hasara ambalo mimi naona tu ni maneno kama maneno mengine, sana sana tu waga napoonaga tu matatizo kama yanatokea, waga namshukuru Mwenyezi Mungu na kuendelea kuzidisha ibada.
Na familia pia ilipokeaje? Kwa sababu tunaamini una mke, una watoto, walipokeaje taarifa hii?
Uzuri mke wangu mimi ni mtu wa sala tano, na huwa maneno mengine kama haya hawezi kuyapokea kiharaka haraka tu. Kikubwa hicho tambua tu nipo kwenye industry, anajua tu hivi vitu lazima vinaweza vikaibuka. Ndio haya yaona. Kwa hiyo kayapokea tu kama alivyo, hakuweza kumwasili kivile.
Hizi taarifa unavyozikutana nazo kwa mara ya kwanza kabisa, na kwa mara ya kwanza ulivyokutana na Harmonize, reaction yake ilikuwaje? Na wewe reaction yako ilikuwaje wakati unakutana na Harmonize, na zipo taarifa zinasambaa mtandaoni kwamba nyiwa unachepuka na mpenzi wake?
Hamna. Tulikuwa tuko normal, tuko vizuri mimi na yeye. Mimi yule mdogo wangu licha ya kazi ni mdogo wangu, kwa hiyo yeye na yeye mwenyewe anajua maana ukweli upo. Kwa hiyo mwisho wa siku tuko family, tupo ndugu, tupo kazini, yani ni hivyo. Hakuna election yote inatokea hapo.
Na hapa juzi kati pia kulikuwa kuna sambaa cover ikitaja kwamba soon unakuja na kampuni yako ya mabodyguards kwa train na vitu kama hivyo. Hizi taarifa zina ukweli wote?
Kama uliona nimesema soon, basi watu wasubirie tu. Mwenyezi Mungu ndio mweza wa yote. Siku ikishakaa mezani basi tutazidi kuliongelea hili swala zaidi.
Na manake hizi taarifa za kuja na kampuni yako ni za kweli?
Tutaliongelea zaidi. Bado hatujafikia muda wa kuliongelea zaidi, ila tutaliongelea tu.
Tuongelee sasa kazi yako kwa kidogo sana. Kuna ugumu gani wowote wa kufanya kazi especially na Diamond?
Ugumu upo ukizingatia mtu ambaye ni 95% ana mafans ambao yani wakimuona wanakuwa nao kama wanaweuka, kwa sababu yani si unajua yani mtu anatamani hata kumrukia. Kwa hiyo hiyo ni moja ya ugumu wa kazi. Kwa hiyo inabidi uwe take care unapokuwa na mtu kama yule.
Moja kati ya interviews ambazo ulifanya ulisema unampenda sana Mange Kimambi na yeye alisema pia anakupenda baada ya kupost kwamba una date na Sarah. Uliona ile post na ulivyoiona nini ilikuwa reaction yako?
Uje mambo mitandao tu, lakini tunapoona kitu kama hiko unakuwa unafurahi, unacheka, yani hivyo tu. Yani mitandao ndio iko hivyo kwa ajili ya sometime hata kama una stress ukiangalia kwenye mtandao ukawa unacheka tu mwenyewe, mtu akawa unacheka nini? Kumbe ulikuwa na stress zako, afu baadaye ukaangalia tu kitu cha mtandao ukacheka. Kwa hiyo ni moja tu ya furaha ambazo zinatuletea kwenye hii mitandao yetu ya kijamii, yani hivyo tu.
Watu wamekuwa wamekichukulia kazi ya bodyguard ni kama kazi ya watu ambao hawajasoma, kazi ya kudharaulika na vitu kama hivyo, lakini wewe umekuwa ni bodyguard ambaye ni maarufu, lakini pia ni bodyguard ambaye unakuja na kampani yako kama ulivyosema soon, mafanikio makubwa sana. Unawaambia nini watu kama ambao wanahisi kitu kama hiki?
Yaani mimi nachoona tu kwenye maisha mimi nadhani hamna kudharau kazi ya mtu. Mradi tu mtu anachokifanya kile kitu ambacho kinachompendezea Mwenyezi Mungu, basi jua ni moja tu ya maisha na anaongoza familia yake na watu wanamzunguka, basi ni kiasi cha kumheshimu. Mimi nikikukuta hata leo hii unafanya shughuli yako yoyote ile, siwezi mimi kukudharau, mradi tu nikiamini shughuli hii unasomesha watoto na familia na watu waliokuzunguka wanaosaidia kwenye shughuli hiyo, basi ni kazi nzuri kwako.
Asante sana kwa time yako.
Sana pamoja.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.